Karibu sana mdau wa soka na kukaribisha tena kwenye zile habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Na awali ya yote, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umesubscribe hivi sasa ili tuweze kwenda sawa na uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna taarifa ambayo inasambaa ikimhusisha mchezaji James Akaminko ambaye anakiwasha kwenye klabu ya Azam, na hivi sasa tukumbuke, tupo katika dirisha dogo la usajili wa klabu ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji huyu ameweza kuonekana akiwa na kiwango bora sana katika kikosi cha Azam, na hivi sasa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba Young Africans wanamuinda mchezaji huyu ili kuweza kupata saini yake. Mchezaji huyu ni raia wa Ghana ambaye amesajiliwa kuweza kuitumikia klabu ya Azam, na hivi sasa ni nyakati za dirisha dogo. Basi miongoni mwa wale wachezaji wawili mpaka watatu ambao Young Africans wanawataka kuwaongeza kwenye kikosi chao, miongoni mwa wachezaji hao ambao jicho la uongozi wa Simba Sports Club na jicho la mwalimu kocha Nasreddine Nabi limeweza kumuona mchezaji huyu James Akaminko ambaye amekuwa akikiwasha vema akiwa katika klabu ya Azam. Tukumbuke hivi sasa Feisal Salum alikuwa anahusishwa kuondoka katika klabu ya Young Africans na kujiunga na Azam Football Club, lakini hawa Young Africans na wao wameamua kulitupia jicho usajili wa James Akaminko kwenye kikosi cha Azam, na wao wanataka kufanya umafia ambao Azam waliwafanyia kwa Feisal Salum, lakini bado haijawa official zaidi kwamba tayari wameshanasa saini yake au la, lakini wapo kwenye mazungumzo kumtaka mchezaji huyu, na hii imethibitishwa na uongozi wa Azam, na wanasema kwamba wameweza kupokea barua ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kumtaka mchezaji huyu James Akaminko kumsajili kwenye kikosi chao, na wanasema barua wameipata na wanatoa siku 7 tu wataijibu barua hiyo kwa uongozi wa Young Africans kujua ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mazungumzo kuweza kumwacha mchezaji huyu kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans. James Akaminko amekuwa na kiwango bora sana, hata ukimuona akiwa katika kikosi cha Azam amekuwa ni mchezaji ambaye anasumbua sana kwenye kikosi hicho, ana kiwango bora, anavutia pia hata katika uchezaji wake akiwa kwenye kikosi cha Azam. Nadhani kama Young Africans kweli wana nia njema ya kuweza kumnasa mchezaji huyu na wakampata kwenye kikosi chao, basi watakuwa wamepata jembe la kazi kwenye kikosi cha Young Africans ambacho hivi sasa kiko bora zaidi katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea kutetea lile taji ambalo walilichukua msimu ambao ulimalizika. James Akaminko bado ni mchezaji wa Azam Football Club, lakini hivi sasa tupo katika dirisha dogo la usajili. Young Africans wameweza kuhusishwa na mchezaji huyu James Akaminko kuweza kutua kwenye kikosi chao. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka, Young Africans kuweza kuwania saini ya James Akaminko ambaye ni mchezaji wa Azam Football Club? Wao wanaitaka saini yake ili waweze kumleta katika mitaa ya Jangwani. Je, wanaweza wakainasa saini hiyo na wakimpata mchezaji huyu, je, watakuwa wamefanya jambo jema kumleta katika kikosi cha Young Africans na anaweza akawapa msaada kwenye kikosi chao? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na kama bado hujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe na umetani on notification ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.